Leo tuko katika ofisi ya mbunge Amina Mnyazi hapa Malindi, na tumekuja kuzungumza na mkuu wa itifaki katika ofisi hii ili atuelezee mengi ambayo yanaendelea kuhusu hapa ofisini. Mengi yamesemwa, mengi yamenena kuhusu ofisi ya mbunge, lakini kwa sababu leo tuko na mkuu wa itifaki ambaye anasimamia na miradi yote, maendeleo yote katika ofisi ya mbunge, atatuelezea waziwazi kinagaubaga. Karibu sana mgeni wangu, ama mimi ndio mgeni?
Asante sana, asante, asante sana, karibu sana.
Asante. Jitambulishe kwa watazamaji.
Basi ni kweli hamjambo watazamaji na wasikilizaji. Kwa majina naitwa Chilango Dickson, mimi ni mkuu wa itifaki katika ofisi ya mbunge wa Malindi ambaye ni Amina Laura Mnyazi. Shukrani sana, karibuni sana kwa kipindi hichi.
Asante. Asante sana kwa kujitambulisha, na moja kwa moja nataka tuingie katika mahojiano siku ya leo. Na wengi wangetamani kujua, kumekuwa na masuala kadhaa kadhaa kuhusu jinsi ofisi ya mbunge imeweza kuchukua jukumu la kugawanya zile bursaries.
Yes.
Labda utueleze, manake wengi walisema kwamba kuna watoto wameachwa nje, wale wanaosoma nje ya Malindi hawakupata. Huu mfumo mpya ambao mheshimiwa amekuja nao ni mfumo gani? Tusaidie kujua na tusaidie kujua, manake watu wengi wamechanganyikiwa. Ni mfumo mpya na unafanyaje kazi na ina manufaa gani?
Asante sana. Mheshimiwa mbunge, ni ukweli ya kwamba alibadilisha mfumo wa ugawanyaji wa basari kwa sababu hapo awali community wamekuwa wakicomplain sana kwa sababu watu walikuwa wanaenda kwa vituo kuchukua fomu, wanajaza then wanaleta kwa ofisi, lakini ikaja ikagundulika kwamba kuna macartels wengi tu hapo katikati ya kwamba community wengine wanakosa, wengine wanachaguliwa, wengine mpaka awe ni mrembo, wengine mpaka awe amekuhonga, vitu kama hivyo. So that mbunge alipoona hiyo kwamba ndio imekuwa ndonda sugu, akasema kwamba wacha tupeane priority kwa watu wetu wa Malindi. Na kufanya hivi mbunge alifanya benchmarking kwa zile constituency ambazo zimeperform Kenya, na alipoenda kule akaenda kuona ugawanyaji wa basari uko tofauti na kule watu wanasifu na watu wanashukuru na shule zinaendelea. So alipokuja na mabadiliko haya akasema kwamba wacha kuanzia leo na kuendelea Malindi, wacha shule zetu za Malindi ambao ni wakazi wa Malindi waweze kupewa first priority. Watapewa vipi? Siku ya kugawanya basari tunaenda katika shule, kwa mfano Barani Second School ambayo ina watoto 3,000 na zaidi. Mbunge akasema pale watoto wengi ni wa Malindi, tutaenda pale Barani Second School tukae na wazazi, tuzungumze na wanafunzi, tujue ni idadi gani ya watoto ambao wanatoka Malindi na wanasomea pale. Na tukaenda Barani. Barani ikiwa na watoto 3,000, watoto zaidi ya 1,900 ni wa Malindi. Na hao watoto zaidi ya 1,900 juzi wote walipata basari. Ambapo tulipokuwa tunazungumza na principal wa Barani Mr. Kitsao, alituambia kwamba pesa nyingi ambazo alikuwa akipokea katika ofisi yetu ya NGCDF Malindi, alikuwa anapokea 750,000 kwa mgao wa fedha kama huu. Lakini kupitia kwa ule mfumo mpya wa mbunge hivi sasa Barani Second School imepata pesa karibu milioni 7. Maanake imepata almost 6.8 million, ambayo hiyo ni haijafanywa wahi kufanyika. Shule imeshukuru, wazazi wameshukuru, na jamii nzima ambayo inazunguka Barani ama ni wakazi wa Malindi wameshukuru, kwa sababu wanasema hayajawahi kufanyika. Kwa nini wanashukuru? Kwa sababu pale shule kuna walimu zaidi ya 60 wanalipwa na bodi ya wazazi.
Labda nikukatize. Labda nijue qualification gani mwanafunzi anapata basari.
Yes.
Mnaangalia vigezo gani?
Asante sana.
Maanake naona umetaja shule, umepatia shule first priority.
Yes.
Huyu mwanafunzi mnapompatia basari, mnaangalia vigezo gani?
Asante. Vigezo ambavyo mheshimiwa amekuwa akivizingatia sana na alikuwa ameongea na bodi ya CDF ilikuwa ni kuangalia mkazi wa Malindi. Mkazi wa Malindi ambaye mzazi anapiga kura Malindi. Kwa hivyo wakati tulipokuwa tunapeleka fomu za basari Barani Secondary School ama zile shule zingine za Malindi, ilikuwa mzazi anajitayarisha na kopi ya voters card copy. Alafu pia anajitayarisha na kopi ya kitambulisho. Kopi ya kadi ya kura inatuonyesha kwamba huyu ni mkazi wa Malindi, anapiga kura Malindi. Hivyo vigezo viwili ilikuwa ndio mara nyingi tunaangalia. Kwa hivyo akiwa na hizo, then huyu moja kwa moja ana qualify. Na awe tajiri awe maskini, Alikuwa pia anapata, bora awe ni mkazi wa Malindi, kwa sababu ile pesa ni ya wananchi.
Na tukiangalia hapo, maanake umesema awe tajiri awe maskini.
Yes.
Kuna mtu mzazi wake ama kuna mwanafunzi mzazi wake ni tajiri, ana uwezo wa kulipa karo hata zaidi.
Ndio. Ndio.
Kuna yule ambaye mzazi wake hana hata uwezo wa kuweka hata chakula mezani.
Uwezo. Ndio.
Kisha hawa wanafunzi wote mnawapa pesa sawa sawa.
Sawa, yes.
Mnaona kweli kisheria ama kiutu ni jambo zuri? Manake CDF ama pesa za basari ni pesa za kusaidia wale ambao hawajiwezi kijamii. Wakati mnapowapa sawa, hamuoni ile equity inapotea?
Okay, mimi Asante sana. Tume wazo hili la kuwapa sawa lilikuja na jamii yenyewe ya Malindi, kwa sababu watu wengi wamekuwa hiyo basari hawaifaidi. Kuna wazazi ambao mtu ana watoto wanne barani, ni mzazi mmoja, na huyu mzazi ana watoto wanne barani anahitaji pia apewe support. Sasa hawa wazazi ulipokuwa tunawahoji wanasema, mimi kwa muda wa miaka zaidi ya 20 sijawahi kuomba basari na nikapata, kwa sababu alikuwa anaangaliwa mtu ambaye anakuwa ndefu ama anaangaliwa mrembo ama anahongana. Mbunge yote ameyaondoa hayo. Wale ambao tunasema ni matajiri na ni wapiga kura wa Malindi pia walikuwa wanataka kuona mabadiliko kwa mbunge wao mpya ambaye ni Amina Mnyazi. Kwa hivyo wakati alipokuwa anazungumzia usawa, akasema kwamba ugawanyaji wa basari kila mtoto atapewa shilingi 4,000 wa Malindi. Na before aende kwa ugawanyaji wa basari sawa, alikaa na maprincipals wote wa Malindi, akawaambia hapa kuna kila mtoto analipishwa kwa mwaka shilingi 20,000 ama 15. Na shule nyingi hapa Malindi ilikuwa ni shilingi 20,000, 18, 22 hizo. Mbunge alikubaliana na all the principals, wakana bodi zao na pesa iwe reduced kutoka shilingi 22,000 mpaka shilingi 18,000, 15, pesa ya chini. Na walimu wakakubali. Na walipoenda kureduce wale walimu, mbunge akasema mimi ikiwa nitang'ang'ana nipeane 8,000, 4,000 kwa mwanafunzi, alafu na MC akuje apeane shilingi 4,000 kwa mwanafunzi huyo huyo, hizo ni shilingi 8,000. Na ikiwa mwaka una miezi 12, mzazi anaweza kujikokota kila mwezi shilingi 1,000 ama hata 500, hiyo pesa inaisha. Na wakaona kwamba hapo kuna usawa. La pili, hizi shule zetu za Malindi hazijajengwa, majengo yamekuwa chini, kiwango cha chini. Na mbunge amekuwa kila wakati walimu wanaingia hapa, shule yangu mimi imebomoka, shule yangu imeporomoka, ninaomba CDF iweze kujenga ile shule. So kwa sababu pia shule ambazo walikuwa wanapata pesa kidogo, hivi sasa kwa sababu kiwango kimekuwa sawa na kila shule, ile shule ambayo imepata pesa kidogo ni shule ambayo ina wanafunzi kidogo, na shule hiyo ambayo ina wanafunzi kidogo imepata 600,000.
Na hawa wanafunzi ambao wanasoma nje ya Malindi mlitumia mfumo gani?
Yes. Wanafunzi wale ambao wanasoma nje ya Malindi, mfumo ambao tulikuwa tunatumia ni ule wa basari. Mwaka jana mwezi wa 10 tulizunguka hapa Malindi constituency nzima tukiwa tunajaza fomu za basari. Wakati tulipobadilisha huu mfumo kwamba za Malindi za kwa priority number 1, then zile shule za wale wazazi ambao wako Malindi na watoto wanasoma nje, tuende kule nje. Then sasa ikawa ni wale ambao walichukua fomu wakajaza ndio wanapewa. Na hiyo shughuli ilianza kutoka last week mpaka hivi tunavyozungumza, wazazi wanakuja hapa wakichukua cheki za watoto wao.
Kwa hivyo kama ni shule kama Barani ambazo zinapatikana ya ndani ya Malindi, mnaenda shuleni, wanafunzi wanajaza, wazazi,
Yes. Tunaenda shuleni. Wanafunzi na wazazi wanajaza hapo mbele ya wanafunzi watoto wao, kama ni details admission number mzazi hajui, mwana mtoto wake anamwambia, kama kuna maswali mawili then ana attach na ile voters card copy alafu na ID copy hapo hapo.
aha, Na wale ambao wanasoma nje ya Malindi.
Ni wale ambao sasa walijaza form, ambapo sasa tulipoenda nyanjani alichukua form alafu aka attach na hiyo voters card bado na hiyo copy ya ID bado.
Shukran sana.
Asante sana.
Hapo hapo kwa utendakazi, na nimekuwa nikifuatilia mitandao ya kijamii na unapata kuna tetesi zinasema kwamba ofisi ya mbunge wa Malindi inaendeshwa kifamilia.
Ndio.
Hizi tetesi unaweza thibitisha leo kwamba ofisi ya mbunge inatawaliwa na familia ya mbunge, kwamba wao ndio wanaendesha kila kitu kinachoendelea ndani ya ofisi?
Mimi katika kujibu hiyo nitaongea si ukweli. Si ukweli kwa sababu manager wa Malindi constituency si familia, anaitwa Juma Kilo. Juma Kilo si familia. Ambaye anamfuata Ni mimi Dickson Chilango ambaye ni mkuu wa itifaki katika hii ofisi. Mimi ni mratibu wa mipango, masuala yote ya nyanjani yanakuja katika deski yangu. Kama kuna mtu ni twende kwa mazishi, kama kuna shughuli kule nyanjani, kama kuna miradi ni mimi na si familia. Ukija kwa wale hapa, hakuna hata mmoja ambaye ni mwanafamilia na ameajiriwa, hakuna. Na ukienda kwa ofisi ya NGCDF pia vile vile hakuna hata familia moja ambaye ameajiriwa. Kwa hivyo si ukweli ya kwamba ofisi hii inaendeshwa na familia, si ukweli,
Wanasema hata meneja mwenyewe anapokea maagizo kutoka katika familia.
si ukweli. Tumekuwa hapa sisi na huu ni mwaka wetu wa pili kutoka tulipoingia mamlakani. Nataka kuwathibitishia watu wa Malindi ya kwamba ikiwa ni maagizo ambayo tunakuja nayo na kuhakikisha kwamba tunayafanya, huwa tumekaa na tumekaa pamoja kama timu. Pia vile vile tupokee ushauri kutoka kwa mbunge. Hapa kuna issue kadhaa kadhaa kadhaa, wewe ushauri wako ni upi? Lakini si kwamba eti familia wamwambie manager kwamba fanya hivi usifanye hivi, si ukweli. Kwa hivyo ofisi hii inaongozwa, patron wetu ni mbunge na mbunge ndio ofisi yake. Ofisi ya NGCDF patron ni mbunge, ofisi ya mbunge, mbunge mwenyewe ndio mwenye ofisi, sisi ni wasaidizi wake katika ofisi. Kwa hivyo si ukweli ya kwamba familia ndio wanaongoza hiyo ofisi. Yes.
Asante sana kwa kuweka wazi hilo. Na moja kwa moja, kwa sababu ya muda, tuangalie labda miradi ambayo ofisi ya mbunge imeweza kuitekeleza. Na mheshimiwa, kupitia ofisi hii imekuwa ikiwatendea watu wa Malindi.
Okay.
Na nilikuwa nasema wanahabari sisi huwa tunaangalia ni upande wa mwananchi.
Ndio.
Na tukiangalia kuna kitu mheshimiwa aliahidi, na nadhani siku hiyo tulikuwa nyanjani, alisema kwamba anataka kuboresha viwanja vya kuchezea sana sana michezo ya soka.
Ndio. Okay.
Na mpaka sasa nilikuwa nafuatilia mtandaoni, kuna wale wanasema kwamba mheshimiwa alituahidi kiwanja kimoja kimoja katika kila wodi, mpaka sasa haijashughulikiwa.
Okay. Okay. Asante. Ni swali zuri sana hilo. Masuala ya sports alipoingia mamlakani mheshimiwa yalikuwa yako katika upande wa national government, lakini hivi juzi yakabadilishwa yakawekwa kwa katika county level. Kwa hivyo masuala yote ya mipira na sports yako katika office of the governor, yako katika county level. Hivi sasa wabunge wametolewa upande wa sports, lakini before wawekwe hapo watolewe, sisi hapa Malindi tulikuwa na exercise nzuri sana ambayo tulikuwa nayo mwaka huu mwanzo mwanzo, tuliweza kutembea kila wodi kuwa support wachezaji wa mpira, manake walileta hoja zao hapa, wakasema sisi hoja zetu kubwa sana hapa, tunakosa jazi, tunakosa mipira, tunakosa sports kit. Na hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho mheshimiwa alianza nacho. Kila wodi tukaenda, akawa tumechagua timu tano za kwanza first quarter, ikawa kila wodi ina timu tano za kwanza ambazo ofisi ya FKF wameweza ku identify ya kwamba hizi zipewe sports kit, na tukaenda kila wodi, kila wodi ikapata sports kits, tukapeleka kila wodi kwa timu tano. Tulianzia hapa Shela, tukaenda Malindi Town Ward, tukaenda Ganda, tukaenda Kakuyuni na tukamaliza na Jiloni. Na ile FKF walishukuru, maanake walisema haijawahi kufanyika. Mara nyingi imekuwa mbunge ama mwanasiasa akitaka kupeleka zawadi mpaka itishe tournament, vijana wachoke alafu ndio wapewe. Lakini kwa mbunge ikawa so different. Alisema tuchagua zile timu zote ambazo nyinyi FKF mna recommend zipewe, tu support. Kwa hivyo watu walipewa sports kit kabla hawajaingia uwanjani. Na hivi tunavyozungumza juzi, vijana wa hapa mtaani hapa Barani ambapo ni kwao mheshimiwa Cleopatra walipelekewa, ilikuwa it was just a support, kwa sababu haiko katika himaya sasa hivi ya wabunge, lakini mheshimiwa kwa sababu ya huruma na upendo na kupenda watu wake, wale zile timu kidogo kidogo ambazo zinakuja hapa wanaomba usafiri, wanaomba jazi, wanaomba mpira mmoja, anawapa hata ikiwa haiko katika department yake. Kwa hivyo juzi akawa pale Barani timu nne akazizawadisha na jazi na akahakikisha pia wamepata pia mipira. Hii ni kuhakikisha kwamba ana just support, lakini bado hiyo department sasa iko katika county government. Kwa hivyo si yao tena. Kwa hivyo ingelikuwa bado ni yao, lengo hilo bado niliko. Maana hata wiki mbili zilizopita kulikuwa na public participation Kilifi, na manager wetu ndiye aliattend ule mkutano na akapeleka hoja kwamba sisi kama wakazi wa Malindi tunaomba every ward tujengewe stadium so that kila timu zote ambazo zinapatikana katika ward level wawe na uwanja wao mkubwa Ambao watu wa Malindi na Kilifi County nzima wanaweza kutumia na hata national teams wanaweza kutumia.
Shukran. Na hapo hapo, labda kwa kauli moja, kwa sekunde moja tu, kuna basi la usafiri la wanamichezo la FKF.
Yes. La FKF. Yes.
Sijui swali lake lilifikia wapi, manake ofisi ama mheshimiwa mwenyewe alitoa hela za kulikarabati basi liko.
Ndio. Basi liko. Mdarisi ndugu yangu, basi liko. Basi hili lilinunuliwa wakati wa regime ya Mama Aisha Jumwa na akalikabidhi kwa FKF, lakini katika hiyo kipindi hicho pia likafikia mahali likaharibika, then likakaa nje. Mheshimiwa alipoingia, mkutano wake wa kwanza alipokaa na FKF committee, the officials walileta hiyo kama hoja kwamba mheshimiwa, sisi timu zetu zimekuwa zina perform lakini tunakosa usafiri, zimekuwa zinafanya vizuri lakini tunakosa support, imekuwa hivi na hivi. Mheshimiwa akasema nendeni mkapige hesabu zote, muniletee barua ama mletee budget ya kuonyesha kwamba basi hili kurekebishwa litachukua gharama ya pesa ngapi. Na wakaenda FKF wakiongozwa na ndugu chairman hapa pamoja na Dick ambaye ni chairman wa county pamoja na wale officials wote, wakaenda wakaja hapa. Walipoleta ile budget yao, ikawa budget ilikuwa ni 175,000, na pesa hizo mbunge akapeana tena. Wakati ilipokuwa ametembelea timu za mpira, ndipo alipoenda kupeana cheki, basi ikatengenezwa. Na walipomaliza kutengeneza, chairman akaja hapa, Tom akaja akasema basi, akaileta basi ndio hii, niambieni sasa nifanyeje. Na already akawa ameibrand kwamba hii basi ilikuwa donated na Aisha Jumwa, lakini pia imefanywa ukarabati na mbunge wa Malindi. Na sisi tuka appreciate kwa sababu si siri, mbunge wetu anafanya bidii vizuri, na pia vile vile Mama Aisha Jumwa hata kama ni waziri, lakini masuala ya Malindi kwa sababu ni kwake bado anayajali, na kazi ikafanyika vizuri.
Shukran sana. Shukran sana.
Yes.
Tuangalie upande wa security na usalama ni jambo muhimu katika maisha ya wana Malindi.
Ndio. Ndio.
Kama ofisi ya Mheshimiwa mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, upande wa usalama umekuwa donda ndugu. Hata ni juzi mmekuwa na kikao cha usalama, na vikao vya usalama mmevifanya vingi, lakini utovu wa usalama bado uko, manake vijana bado wanapiga watu mapanga.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Sijui mpaka sasa mnaliwazia nini na kuboresha usalama?
Okay. Asante sana. Masuala ya usalama ni kweli yako katika docket ya mbunge wa Malindi, na ule mwaka uliopita mbunge alikuwa na mkutano mkubwa sana na security team yote kuanzia machifu, wazee wa vijiji, all the stakeholders pale Pine Court. Ilikuwa agenda ni usalama, na kila kiongozi aliyepata nafasi pale aliweza kueleza zile areas ambazo usalama unakoseka. Na baada ya pale mbunge akakaa na ile kamati personnel wakazungumzia kwamba sisi tunataka hivi, sisi tunataka hivi, na hoja sana ambazo OCPD na timu yake walizeta pamoja na DCC ilikuwa ni ukosefu wa usafiri na vifaa tena vya utendakazi. Kile ambacho mheshimiwa aliweza kufanya, upande wa machifu walisema sisi tunakosa ofisi, tumekuwa mobile, hatuwezi kwenda vizuri kuwahudumia watu na ni wengi kwa sababu ya ofisi. Upande wa ofisi hivi tunavyozungumza, ofisi ya assistant chief wa Barani juzi tulifanya ground breaking hapo Kaoyeni, ofisi ya assistant chief inajengwa, pesa tayari imewekwa, na hivi tunavyozungumza mafundi wako nyanjani wanaendelea kujenga. Pia vile vile juzi tulifanya ground breaking ya assistant chief wa Makobeni sublocation ambayo ni maeneo ya Langobaya. Tulienda pia kule tukaweka jiwe la msingi na hivyo ofisi inajengwa. Huo ni upande wa assistant chief. Na mheshimiwa akawa amewaambia machifu kila mwaka atafanya bidii ahakikishe kwamba kuanzia machifu wawili mpaka watano anawajengea ofisi. Na kabla hiyo mwaka jana mheshimiwa aliwapatia mapikipiki kwa sababu ya usafiri. Maanake walikuwa wanalalamika kwamba sisi tuko mobile lakini hatuna usafiri. Pikipiki hizo zilipeanwa na Aisha, zilitolewa na zilikuwa donated na Mheshimiwa Aisha Jumwa akiwa mamlakani, lakini akawa bado hajazipeana kwa machifu. Mheshimiwa alipoingia hapa baada ya mkutano ule wa usalama, walipoeleza machifu kwamba sisi tunakosa ofisi, tunakosa usafiri, akaja akazikabidhi pikipiki kwa machifu. Hivi tunavyozungumza machifu wetu wa Malindi wote wana mapikipiki, na hii ni kwa sababu ya masuala ya usalama kuboresha. Kitu ambacho kimekuwa kinachangia sana, polisi wamekuwa wakilalamikia kuhusu magenge. Kuna vikundi vya magenge ambavyo vimejitokeza vingi, na wakasema sisi tungelidhibiti hali hizo, lakini tunakosa usafiri. Mheshimiwa amekuwa na mkutano na waziri wa usalama Mheshimiwa Kindiki, akamuomba gari tatu. Amemwomba gari tatu za polisi kusudi moja ibaki Langobaya. Langobaya division haina gari. OCS kule anatembea na DO hawana gari kabisa.
Hata wakaambiwa kuna ujambazi umefanyika, wanaathiri pikipiki. Kakuyuni ambayo pia bado tuna OCS Kakuyuni pia hana gari, mheshimiwa akawaombea gari. Na hapa kwa headquarters pia gari ni moja, akawaombea gari pia. Kwa hivyo ameomba hizo gari, na hivi leo jioni mheshimiwa anakutana na security personnel ikiongozwa na Deputy County Commissioner pamoja na timu yake yote, wanazungumzia masuala haya kwa sababu waziri hivi karibuni wa usalama atakuwa hapa Malindi na anakuja.
Shukran.
Masuala hayo ni hayo ya usalama, masuala ya usafiri, masuala ya kuhakikisha kwamba hiyo department. Kwa hivyo nina imani ya kwamba vile ambavyo mheshimiwa ameanza kuishughulikia vizuri hiyo department ya usalama na ameanza kushikana na washikadau, masuala ya usalama yataboreshwa zaidi.
Shukran. Na kwa nini tusichukue labda kiasi kutoka katika mgao wa fedha na tuweke zile vituo vidogo vidogo vya polisi kama police post?
Ndio.
Umewahi wazia hilo? Tukienda pale Shela tuweke police post, tukija Kisumu ndogo tuweke police post.
Asante. Mheshimiwa ana mipango nayo. Hata hivi tunavyozungumza, ofisi hii ya NGCDF kupitia kwa mbunge wetu wamepata shamba pale kwa Naran Furniture ambao ni Ganda, maeneo ya Kijiwetanga kwa chini. Naran alipeana shamba yake tuweke police post. Kwa hivyo hivi karibuni kuanzia mwezi wa 7 wa 8 tutaweka jiwe la msingi la police post hapo kwa ajili ya kumanage watu wa Shela ya chini na Ganda. Alafu pia vile vile assistant chief wa Kijiwetanga sublocation atakuwa pia anajenga ofisi hapo. Kwa hivyo kuna mambo mawili yatafanyika pale katika ile plot ya Naran. Kutawekwa police post, alafu pia kuna ofisi ya chief itawekwa pale. Na hii ni kwa sababu yale maeneo ambayo wako mbali na usalama tunaenda kuweka police post. Kwa hivyo ni mipango iko kwa system.
Shukran.
Yes.
Tuzungumzie suala la Muguka ambalo limekuwa sasa ni jambo ambalo linazungumzwa ndani ya Kilifi County.
Ndio.
Tumeona Mombasa, Gavana Abdulswamad aliweza kuweka kusema kwamba hakuna Muguka kuingia Mombasa, kafuatiliwa na gavana wa Kilifi County Gideon Maitha Mung'aro mheshimiwa.
Yes. Ndio.
Na ofisi ya mbunge, nyinyi mna msimamo gani katika suala la Muguka?
Ndio. Asante, asante. Masuala ya Muguka ni ya ukweli. Kabla gavana aende kukataa baada ya kuona mwenzake wa Mombasa Gideon Mung'aro, tulimpongeza sisi kama ofisi ya mbunge kwa sababu kabla hiyo mwezi uliopita mheshimiwa mbunge alikuwa na interview na waandishi wa habari na swala la Muguka lililetwa na madawa ya kulevya, na mbunge akakataa pale wazi wazi, akakataa mbele ya vyombo vya habari mpaka hiyo clip juzi baada ya Mung'aro alipokataa ililetwa ya mbunge kwa vyombo vya habari ikapelekwa hewani. Mbunge akakataa akasema Muguka na madawa ya kulevya ni vitu ambavyo vinaathiri vijana wetu. Magenge na usalama kule nyanjani umekoseka kwa sababu vikundi vingi wanakula muguka. Ukienda kule utapata mtoto wa miaka 13, 15, 18 wanakula muguka, wanavuta bangi, wanavuta sigara na wameacha shule. Na akawa anasema muguka unachangia haya magenge kuongezeka. Kwa hivyo juzi alipokuwa gavana wetu amesema kwamba Kilifi marufuku ya muguka, mbunge alipongeza kwa sababu tunataka kuboresha masuala ya usalama. Tunataka kuambia vijana wetu ya kwamba si njia ya kufuata ya kula muguka. Kwa sababu kama mimi kijana wangu wa miaka 13, 14 na mimi mwenyewe si muguka, ataanza kula muguka, tunaelekea wapi? Kwa hivyo sasa kizazi kinachokuja kitapotea kwa sababu wasichana wetu watakosa mabwana. Vijana ni wale wanakula muguka. Ukila muguka mashini zinaharibika. Mkijana hawezi kuwa na nguvu zao. Ikiwa atakula muguka na endelee kula huo muguka, muguka utaanza kumdrive. Kwa hivyo sasa mbunge pamoja na ofisi tunapinga utumizi wa muguka na tunaungana pamoja na gavana wetu wa Kilifi County ya kwamba muguka si chakula, muguka ni haramu. Na tunawaambia wakazi, wazazi tukae chonjo, tuwashauri watoto wetu ya kwamba muguka si njia ya watoto wetu kufuata.
Asante. Na kwa sababu ya muda, nataka tu tutajie labda miradi ambazo mmezikamilisha zinazoendelea na labda zile mnazopania kuweka.
Asante. Mbunge wetu mwaka huu mwezi wa pili alikuwa rated na wadadisi Synovate kwamba she was the best performing MP Kilifi County 2022-2023. Ilitujenga sisi hiyo, na tulipofuatilia kwa nini alikuwa, maana hao wadadisi walikuwa hapa kwa ofisi wakawa wanatuuliza maswali, tuambieni miradi ambayo mheshimiwa amefanya, tuambieni activities ambazo amefanya, tuambieni groups ambazo amefanya. Na kwa kweli baada ya kuangalia tukaona sisi mbunge ana deserve, kwa sababu kwa huo mwaka jana, mwaka kipindi cha 2022 2023 ambapo mheshimiwa aliweza kukamilisha miradi 17 Malindi, ambapo ukiangalia hata constituency walipeleka miradi 7, miradi 9, miradi 10.
Miradi 11. Yeye akaenda the highest miradi 17, ambapo miradi yote 17 mbunge wetu aliweza kuhakikisha kwamba NGCDF inapeleka. Na tukianza na kila wodi ilipata miradi. Kila wodi ilipata miradi ikiwa kidogo ilikuwa minne. Kuna wodi zingine zilipata miradi mitano kwa sababu ya kubwa, na pia vile vile wako na rasilimali za kutosha. Kwa sababu shida ya Malindi Town Ward na Shela ni land. Lakini unaona kwa mfano hapa Shela, Saali bin Salim hapa Saali Special walipata jengo dome ambayo hivi wiki ijayo mbunge analifungua rasmi. Ukienda Mie Second walipata mradi wa vyoo toilets pale ambapo wiki ijayo pia anaenda kufungua. Ushaona? Ukienda hapa Majivuni Secondary School kule walipata mradi wa madarasa mawili, wakapata madawati 60 na vyoo. Miradi ni mingi, na kupitia kwa hiyo miradi ukienda mpaka ukifika, juzi alikuwa Kombeni ambao ni Jilore, the farthest end, juzi alienda kulaunch mradi wa vyoo ambao umekamilika. Kwa hivyo ukienda Jilore utapata miradi ya CDF iko pale, ukienda Kakuyuni utapata miradi ya CDF iko pale, ukienda maeneo ya Ganda utapata. Na mbali na hiyo ya kwamba miradi imeendelea vizuri, pia kuna miradi ile ambayo imeletwa na serikali kupitia kwa mbunge wetu. Kwa mfano hivi tunavyozungumza, kuna Jilore, kuna water pan ambayo inagharimu milioni 28 ambayo imekamilika hivi sasa. Mradi mbunge wetu anaenda kuifungua hivi karibuni. Hivi kesho tutakuwa Sosobora, tunafanya ground breaking ya mradi wa water pan kubwa hapo Sosobora. Nimeongea tayari na chief, nimeongea na ACC wa Langobaya Division, tunaenda kufungua huo mradi wa water pan. Hapa Ganda Primary School, mbali na kwamba tumepeleka mradi wa ujenzi wa renovation madarasa matano, pia kuna mradi wa borehole wa milioni 9 unaendelea kukamilika hapo Ganda Primary School. Na hivi wiki ijayo Tuesday tutakuwa Kavinyalalo irrigation scheme, kuna borehole kubwa ya milioni 9 tunaenda kufanya ground breaking huko. Hii ni miradi ambayo mbunge wetu amefanya bidii, miradi imefika, miradi ya NGCDF na ya serikali imefika, na ndiposa mpaka waziri anakuja Malindi kwa sababu anakuja kumpatia backup mbunge wetu. Kwa sababu gani? Ameona ni msichana mdogo, ana perform, anaona Malindi inang'ara, na tunaomba ujamii ya Malindi tu imunge mkono mbunge wetu, kwa sababu yale maono na ile njia ambayo ameanza kuifuata kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye ana nafasi ashike na acheze kwa ajili ya watu wa Malindi. Kitu kikubwa cha ajabu ambacho pia mbunge tunafurahia watu wa Malindi, tunaleta Huduma Center. Tayari mbunge wetu hata ataiongea pale kwa Madaraka Day leo, amepokea milioni 23 za Huduma Center. Kitu ambacho kimekuwa kikitatiza ni land. Malindi inakosa Huduma Center. Community yetu imekuwa ikitaka Huduma Center, wanaenda Kilifi. Wakikosa wanaenda Mombasa. Hivi sasa kwa mara ya kwanza Malindi kuboresheka, tuna Huduma Center inaenda kujengwa ndani ya Malindi. Tayari pesa serikali imeweka juzi, na tunaomba sana ya kwamba viongozi, tutakuwa na mkutano wa stakeholders hivi karibu na mbunge wetu, hiyo ikaweze kuanza kujengwa.
Shukrani.
Kwa hivyo tunaendelea vizuri kuhusu miradi.
Shukrani. Shukrani sana kwa miradi kama hiyo ambao umeweza kutuelezea. Na sijasikia vijana kwa kauli moja tu, dakika kidogo tu, vijana mmewapangia nini kama ofisi ya mbunge?
Vijana, kitu ambacho tulikuwa tunakosa mpaka hapa katika ofisi ni data. Tulikuwa tunakosa kujua makundi ya vijana, maanake vijana kuwasaidia individually ina ugumu mwingi kwa sababu kila mmoja anakuja na matatizo yake. Lakini kuna youth leader hapa ambaye tuko naye hapa na timu yake, tuliweza kuwateua na tukawatask, tukawaambia tunataka data ya every ward tuweze kujua vikundi vya vijana ni vingapi. Na kufikia sasa kuna vikundi zaidi ya 6 ambavyo vimeweza kusapotiwa. Before tuingie haya masuala ya kwamba department ya sports iko kwa county level. Kabla tuingie hapo, mheshimiwa aliweza kugawanya pesa ya Uwezo Fund ambayo it was almost 5 million kwa vikundi 37. Katika vile vikundi 37, vikundi visita vilikuwa ni vya vijana. Na katika vile vikundi vya vijana kuna vikundi pia vya walemavu pale pale, ambapo pale ukienda pale Furunzi kuna kikundi cha walemavu cha vijana wana mradi wao na wamepewa fedha. Ukienda pale Mangani kuna Kavinyalalo, kuna mradi wa kuku, vijana wamepewa pesa na wanafanya. Ukienda pale Kombeni kuna mradi wa kikundi cha vijana wamepewa mradi wa masinia, plates hizi wanakodisha kwa function wanafanya. Mbali na hiyo kuna vikundi ambavyo wamepewa car wash. Mangani kuna kikundi kimepewa car wash machine, kuna Kakuyuni wamepewa car wash machine, kuna Kakuyuni Kakoneni wamepewa projector, wana mradi wa kuonyesha movie, wamepewa projector. Na hapa Hapa Langobaya pia kuna kikundi cha vijana pale wamepewa ni kikundi cha wakina mama wamepewa tent na kikundi cha vijana wakapewa sports kits. Ni kwa sababu gani wameomba? Kile ambacho tunajaribu kuangalia hivi sasa, kwa sababu bado tunataka kwenda tu, baada ya kupokea hiyo data report juzi, tunajipanga sasa tuanze kutembea mbio kuona kwamba wale vijana mbali na hiyo miradi kidogo kidogo pia wanaweza kuanzishiwa biashara ndogo ndogo. Tumewaliki na mashirika ya Kenya Industrial Estate, pia vile vile Uwezo Fund, Wezesha Fund ile account imekuja, tumewalinki huko pamoja na huyu youth leader kusudi wakaweze kuanza pia kupata pesa, wakakopeshwa na waanze kwa miradi midogo midogo. Kwa hivyo vijana bado kuna mipango, though ni vile ni wengi, alafu pia wamekuwa idle kwa muda mrefu, lakini tunajaribu kuwaleta pamoja.
Shukran. Shukran. Shukran.
Yes.
Nataka kukuuliza swali rahisi sana.
Ndio.
Ofisi ya mbunge iko katika maelewano na wodi zote ndani ya sub county ya Malindi?
Ndio. Ndio. Okay. Ni swali zuri. Ofisi ya mbunge pamoja na mbunge mwenyewe tuko katika maelewano ya wodi zote tano ndani ya Malindi constituency. Hakuja kuwa na shida ya mbunge ama ofisi ya mbunge pamoja na watendakazi ambao wako nyanjani katika ward level ama ofisi za MCA. Kulitoka indicators tu kidogo ambazo pia hata hatuja respond kwa sababu hatujaona tatizo kubwa. Indicators ndio ilitoka ni ya MCA wa Shela ambaye alikuwa anaenda karibu kila baraza akisema kwamba mbunge hafanyi, mbunge hafanyi, mbunge anamkosea, mbunge anapeana ahadi za uongo Shela. Akawa anatarajia Mheshimiwa Twahiri mbunge amjibu. Mbunge akasema mimi huu ni wakati wa maendeleo, nikianza kujiingiza katika kuzozana na MCA kwa sababu anaenda kila majukwaa akisema nita lose focus. Wacheni Twahiri aendelee, community itamjibu. Na hatujamjibu mpaka sasa. Kwa hivyo na sisi na ofisi ya MCA tunafanya kazi pamoja. Ile timu yake akina Mohamed akina Matarasi tunafanya kazi pamoja nao. Isipokuwa Mheshimiwa mwenye Twahiri na mbunge. Mheshimiwa Twahiri ameweka barrier kwa sababu nafikiri amekuwa akitumika kwa kisiasa na wanasiasa wengine, na hiyo ikachangia ya yeye kujiweka kando. Lakini wodi ya Shela kuna mipango mizuri ambayo tunapanga ya kwamba miradi wakaweze kupata ya kutosha, na tuna imani mipango ikikamilika jamii yenyewe ya Shela, maana hata juzi amefuatwa na wazee wa Shela akawa anaambiwa acha kuzozana na mbunge, si tunataka mbunge ni msichana wetu, tunameona ana perform, acha, na committee ikawa inamwambia. Lakini sisi kama ofisi na mbunge mwenyewe hajajitokeza kusema. Juzi ilipokuwa Karima Primary School paa limebomoka, yeye alimpatia 24 hours, mbunge anasema nakupatia 24 hours utaenda. Yeye Twahiri na mbunge ni nani ambaye ni senior? Ni kukosa kujielewa. Kuna functions za county, kuna functions za national. Mashule haya ya nursery ni functions za county, na youth polytechnic ni functions za county. Mbunge hata kuomba kule atapeana support kama mama, lakini masuala ya primary school na university na tertiary ni ya mbunge. Ukiwa umeona primary school paa imekatika, sisi tulituma officers wetu wakaenda kupiga picha, tukamtuma teacher aje kuripoti rasmi hapa, alete na ripoti, tukatuma engineer wetu akaenda kwa interventions. Bado bodi haijaamua ya CDF marekebisho. Yeye amejitokeza sasa, mimi napeana 24 hours, ikiwa hata peana hata tengeneza mimi nitachukua hatua. Hatua ipi? Huo ni kwamba hajielewi na sisi hatukuweza kumjibu. Tukasema wacha yale anayoyafanya, community itamjibu.
Shukran.
Kwa hivyo nina imani ya kwamba sisi tuna mbunge wetu anajitahidi, anashikana na viongozi wote wa ward level na community, kwa sababu yote ni yake. Mbunge anafaa kuhakikisha kwamba jamii anaishikanisha.
Kwa kauli hiyo hiyo, mbunge kupitia ofisi yake ina uhusiano mwema na ofisi ya gavana.
Yes. Ndio. Iko na uhusiano mwema na ofisi ya gavana. Hatujakuwa na shida na ofisi ya gavana. Kwanza tunamshukuru sana Gavana Gideon Mung'aro. Anafanya kazi vizuri, anafanya kazi vizuri na wabunge wote na MCAs wote, na hakujakuwa na shida yote. Hata jana mbunge wetu alikuwa na safari ya kwenda Kilifi kuonana na gavana. Kwa hivyo ingelikuwa kuna shida angelienda. Ingelikuwa pengine sisi ofisi na hao tuna shida angelienda. Lakini kazi bado ni nzuri. Ni gavana amekuwa akipewa tu maneno kidogo kidogo, lakini kwa sababu gavana yuko very strong hajayabeba. Lakini kuna baadhi ya watu binafsi wamekuwa wakienda wanasema mbunge wa Malindi hayuko pamoja na wewe, achana naye. Lakini wakiondoka huyo gavana anampigia tayari simu mbunge, kuna mtu wako fulani amekuja hapa ananiambia ABCD kuhusu wewe.
Gavana ameachana hayo, na tunaona kwamba tuna imani kwamba Malindi itajengwa na itajengwa na jamii yote.
Shukran sana, shukran. Tukimalizia, kuna uongozi wa Magarini, mbunge wao alipata pigo, labda neno moja tu unasemaje?
Yes. Ndio. Ndio. Ni kweli tunasikitika hata sisi kama jamii ya Malindi kwamba mbunge wa Magarini alipata pigo, kesi iliondolewa na yuko mamlakani. Tunangoja on Monday wabunge wa Pwani watakuwa na mkutano Mombasa, ambapo mbunge wetu atatenda mkutano huo siku ya Jumatatu. Baada ya pale tutapewa ripoti kamili. Sisi kama watendakazi wa ofisi ya mbunge wa Malindi tumemwahidi mbunge Ali Kombe kwamba tutaenda kumpatia support. Ni mbunge wetu, hatujamuona kwamba ana shida yoyote. Juzi alifanya miradi mingi kule tukaona, mpaka sisi tukajaribu kuinteract na ile ofisi yake, maana tunafanya kazi pamoja. Lakini tumemwahidi ya kwamba tutarudi tuweze kusaidiana kuhakikisha kwamba watu wa Magarini na wa Malindi ni moja, wa moja. Kwa hivyo wakati tutakapopeleka sisi vijana wa cruise ship, tumekuwa tukipeleka vijana kwa meli, kazi za meli, vijana wengi. Vijana wengine wanakuja na Magarini hatuwakatai kwa sababu ni vijana wetu. Ni Malindi na Magarini wa moja. Kwa hivyo tumemwahidi Ali Kombe kwamba tutaenda, tutampatia backup nzuri, tutamsaidia pamoja na mbunge wetu na wale wabunge wote wa Pwani, tutaenda tutaweza kumsaidia.
Shukran sana, shukran sana. Na labda nikimalizia, manake siwezi maliza kabla sijakuuliza hili swali. Kumekuwa na shida, wewe kama mkuu wa itifaki, protocol officer wa hii ofisi, kumekuwa na tetesi kwamba ofisi imekuwa ikiwafuta watu kazi bila tunasema
Ndio. Yes. Bila viegezo, bila notice, bila nini.
bila vigezo, notice, bila sababu tuseme, na pia kumekuwa na shida kwamba ofisi haijakuwa kama ofisi, kwamba kuna baadhi ya siri zinawachiliwa kule nje na vitu muhimu vya kiofisini vinaenda nje.
Okay. Asante. Okay. Vinaenda nje. Okay.
Tatizo ni nini? Kwa nini jambo hili msilishughulikie?
Asante. Linafanyika. Asante. Swali zuri sana. Mimi nashukuru kwa hilo swali. La kwanza ningependa kuwajibu wakazi wa Malindi na Kilifi County ya kwamba ofisi ya mbunge haijawahi kufuta mtu kazi. Kumekuwa na tetesi kwa social media ya kwamba kuna staff wetu mmoja anaitwa Timabu na Amani Luganje wamekuwa wakienda nyanjani wanawaambia watu kwamba wamefutwa kazi na wanadai mishahara miezi 3. Maneja wangu yuko hapa, Juma Kilo ndio huyu yuko hapa, anaweza kutestify hilo ya kwamba hatujafuta mtu yoyote kazi. Mishahara yao wamepata mpaka hivi tunavyozungumza, records zinasema ya kwamba hawadai. Tulipopeleleza, tulipotuma watu wetu nyanjani, tukaona wanatumiwa na wanasiasa wenzetu. Wanatumiwa, nendeni nyanjani mkisema kwamba mmefutwa kazi kusudi jina la Amina liharibike, kwa sababu wanataka kuwatumia wale. Na wengine wanasumbuliwa na haya, tumewaita. Tumemwita Timabu hapa, kakataa kuja. Tunataka tuje tumhoji tu, tumuulize mbona unaenda nyanjani ukienda ukisema kwamba umefutwa kazi. Lakini juzi mshauri wake mkuu ambaye ni Honorable Akaku alimuita nyumbani, na akaenda nyumbani kwa Akaku Mamrui, akaenda kuulizwa mbona dadangu unaenda nyanjani ukisema umefutwa kazi. Alimwambia Akaku kwamba sijafutwa kazi mimi, nimetumiwa mimi kisiasa. Hata hivi na haya ya kumwona mbunge wangu, ni muoga wa kumwona mbunge wangu, maana nimetumiwa kisiasa, lakini sijafutwa kazi, mishahara nalipwa na kila kitu, lakini nilikuwa natumiwa nimchafulie jina mbunge.
Anayemtumia ni nani?
Ni wanasiasa tu ambao wana malengo yao tofauti.
Unaweza kutaja huyu mheshimiwa anayetumia hawa vijana wako ofisini?
Si bado tuna uchunguzi unaendelea tuweze kupata majina kamili ni ya wakina nani. Lakini kwa sababu hii ni siasa, ndugu yangu Mdarisi, sisi hatuna shida na hilo. Hilo ni jambo la kawaida bwana. Unaweza kuwa na mtu leo ya kwamba ni wako na kesho akanunuliwa na mtu mwingine. Kwa hivyo kile ambacho kiko tu tulikuwa tumesema kama wamechoka na kufanya kazi hapo, walete barua tuachilie huru sisi, kwa sababu wanayofanya kule nje wanafanya tena, wanafanya na uoga. Maanake anafanya hapa tena, anaona mimi naonekana, nafanya hapa, mimi naweza kuwa Samu, nafanya hapa. Hawa nataka kuhakikishia hata leo ukiwaona waulize, watakwambia hatujafanya kazi, tulikuwa tunatumika kisiasa. Lakini hata hivi juzi Akaku alimwambia Tima, akamwambia usiende kwa Amina, usiende kwa manager, uende kwa Chilango, uende kwa wale wafanyakazi. Asema na haya mimi siwezi kwenda huko. Kwa hivyo ni ukweli ya kwamba sisi hatujafuta mtu kazi, wanatumika kisiasa. Mheshimiwa aliwaita kuwahoji na Amani Luganje akakubali kabisa, akasema kwamba mimi Nimekuwa natumika vibaya kwa sababu ya mimi nilikuwa ni kijana, ni youth wa ODM. Ni juzi nilipoona line up yako mimi sikuwekwa. Sasa mimi kawa wale wenzangu kule na sasa wananipigia simu, oh wewe umeangushwa, umetolewa. Sasa mimi nikatumika vibaya. Kwa hivyo akaomba msamaha, akamwomba mbunge akiwa analia Amani Lugati kwamba mheshimiwa, naomba unisamehe, mimi nilikosea, nilitumika vibaya. Kwa hivyo ni maneno tu hayo, wacha tunaendelea uchunguzi tuweze kupata rasmi ni nani ambaye anawatumia hawa wafanyakazi wetu. Na pia tumewaambia wafanyakazi wawe huru. Kama mtu amechoka kufanya kazi hapa, andike barua alete kwamba mimi ndio tumwachilie huru afanye siasa na uhuru. Basi na mambo yatakuwa mazuri sana. Kwa hivyo hatuna shida na hao. Hata leo wakija kazini wote wakuja. Lakini tunataka watujue tu, basi mbone mnaenda kusema haya na sio kweli, ukweli ni huu. Hivyo, yes.
Shukrani sana kwa sababu ya muda, hapo ndipo tutakapofungia. Nadhani tukipata muda tena tutakuja tena tuzungumze mawili matatu. Asante sana mtazamaji kwa kuwa na mimi, na hapa katika ofisi ya mbunge tumekuwa na mkuu wa itifaki katika ofisi hii Bwana Dickson Chilango. Nadhani amefunguka na sasa tumesafisha mboni.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Asante. Wakati mwema.
Asante.
Shukrani sana. Pamoja.